Mara baada ya jana timu ya Yanga kushinda goli 1-0 mbele ya Al Hilal Omdurman, shangwe limeonekana kwenye miji ya Burkina Faso ambapo wengi walikuwa wanafuatilia mechi hiyo na wengi wamefuatilia mechi hiyo na wamefurahishwa na ushindi wa klabu ya Yanga, lakini pia kufungwa kwa Al Hilal na mchezaji ambaye anatokea nchini kwao imekuwa ni furaha kubwa kubwa kweli kweli, ukizingatia hapa kati Aziz Ki alikuwa anazungumzwa vibaya kwamba kiwango chake kimeshuka, mambo mengi yaliibuka, na mimi naamini siku zote class ni permanent, lakini form ndio inaweza ikawa temporary, lakini mtu ambaye anajua mpira ni mtu ambaye amezaliwa na mpira, siku zote hauwezi kupotea. So ndo hicho ambacho kilikuwa kinatokea kwamba alikuwa anapitia nyakati ngumu, lakini isitoshe kwamba katika hizo nyakati ngumu basi ukaconclude kwa kusema kiwango chake kimepotea. Mimi niliamini kwenye uwezo wake na niliamini ipo siku atakuja prove wrong watu, na jana ameonyesha hicho, na wananchi wa nchini kwao walikuwa nyuma yake wanamwangalia na wanamsupport. Unajua kwa sasa hivi hapa Afrika nchi nyingi zimekuwa ni mashabiki wa klabu ya Yanga kutokana na kile ambacho wamekifanya toka msimu uliopita, kipindi ambacho wanacheza klabu bingwa, ambapo pia walikuja kutolewa kwa mikwaju ya penati na Mamelodi Sundowns, alafu pia ni kama walionewa hivi. So toka kipindi hicho Yanga ikawa inajizolea mashabiki, iwe ni South Africa kwenyewe wanaifuatilia sana. Sasa usiache hizi timu hizi nchi ambazo wachezaji wao wapo klabu ya Yanga. Kwa mfano Ivory Coast, kuna mchezaji unamzungumzia Pacome ambaye ni raia wa Ivory Coast, lakini Burkina Faso ndo siseme, ambako ndo Aziz Ki yupo huko, na jana hiyo shangwe ilikuwa ni kubwa sana. Kumbe watu walikuwa wamekaa kibanda umiza, wanatazama ile mechi kwa sababu ni mechi iliyokuwa inaonyeshwa DStv. So mara baada ya Aziz Ki kufunga goli na mechi kuisha, shangwe lilikuwa ni kubwa sana katika mitaa ya Burkina Faso, watu wakishangilia kwa sababu ilikuwa ni mechi ya maamuzi ambayo Yanga ilikuwa inatakiwa ishinde ili iendelee kupiga mahesabu mengine ya kuendelea na hatua nyingine. So hicho ambacho kimetokea jana ni mwendelezo tu wa vile ambavyo vinatokea, na sasa hivi Yanga mpaka Ulaya imejizolea mashabiki. Unapozungumzia Ujerumani, ukitaja Yanga watakuwa wanakuelewa vizuri, wanaijua vizuri. Hii ni mara baada pia ya kucheza kwenye pre-season, kucheza na FC Augsburg, na lakini pia sasa hivi Yanga wana kocha wa Kijerumani Sead Ramovic. So yani bado Yanga inaendelea kujizolea mashabiki wa kila aina duniani kote. So hili ni mwendelezo wa yale ambayo Yanga ikifanya vizuri basi tunayashuhudia, na asilimia kubwa waga mimi nafuatilia sana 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 nchi zingine kwamba je, Yanga wanaifuatilia kwa kiasi gani. So nakuja kugundua Yanga ni timu ambayo inajulikana sana na inapendwa sana sana kutokana na staili yao ya uchezaji, lakini pia spirit ya wachezaji wao. Kwa mfano mechi ya jana unaangalia jinsi wachezaji walikuwa wanajitoa na kujituma kwenye mechi, unaona kabisa hii timu haiwezi kukosa mashabiki duniani kote. So ndo hiki ambacho kimetokea na Yanga wamepata ushindi na wamefurahi, mashabiki wa nchi tofauti tofauti wamefurahi. Ndo kitu ambacho Yanga wenyewe wanasisitiza kila siku kwamba wao watafanya kila aina ya mazuri ili angalau mashabiki walio dunia nzima wafurahi, na hicho ndo ambacho kimetokea kwa jana na Yanga wakashinda mechi hiyo.